Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe kweli ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 kweli unaweza. Tena unaponya, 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 Yesu unaponya, kweli unaponya, unaponya Bwana, tena waokoa, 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 tena wabariki, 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 wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana. Baba, tunakushukuru kwa sababu neema yako iko pamoja nasi leo. Asante kwa namna ambavyo jioni ya leo unakwenda kukutana na haja ya kila mmoja wetu kipekee sana. Unaweza, unastahili, hakuna kama wewe. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwako Bwana yanawezekana. Yaliyokuwa hayana majibu, tunakushukuru kwamba jioni ya leo unakwenda kufanya njia pasipokuwa na njia. Unakwenda kufanya mambo makubwa ya ajabu jioni ya leo, kwa maana unawapenda watu wako, na si mkono wa wanadamu unaokwenda kuwasaidia, ni mkono wako Bwana wenye nguvu. Nasi kama kanisa, kama mkutano, kama watoto wako, tunakushangilia kwa makofi ya shukurani na makofi ya shukurani ya imani. Tunasema asante, maana Bwana unatuhudumia jioni ya leo. Katika jina la Yesu Bwana wetu tumeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Unaweza kukaa sasa. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninapenda kuongea na wewe maneno katika au somo maalum jioni ya leo ambalo nimelipa kichwa kinachosema imani itendayo kazi. Imani itendayo kazi. Ziko aina nyingi za imani. Ziko aina nyingine ni kama imani mfu. Yaani imani ipo lakini haitendi kazi. Na Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Kama vile mwili pasipo roho unavyokuwa umekufa, ndivyo imani isiyokuwa na matendo inakufa, inakuwa haina maana. Jioni ya leo nataka nikuletee somo la imani itendayo kazi, ambayo pia tutayaona madhihirisho haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie jirani yako, tarajia muujiza jioni ya leo. Haleluya. Mwambie kwa imani wa kushoto na wa kulia, mwambie tarajia muujiza wako jioni ya leo. Haleluya. Imani ni nini? Nitazungumza kidogo. Na mimi nina imani kubwa sana na Mungu, na mengine nitashuhudia kama Mungu ataniruhusu ninapoendelea kufundisha. Mwaka 74 ndio nilianza hasa, niseme 72 na 74 ndio hasa nilianza kujifunza vizuri masomo ya imani na kuanza kuona matokeo yake. Nikaendelea na baadhi ya mambo yakaanza kubadilika kwenye maisha yangu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Na baadaye siku za leo nina vitu ambavyo wakati mwingine sihitaji hata kuomba, kwa sababu fahamu wangu umeishabadilika. Unajua hiki hakiwezi kutokea hivi na hakiruhusiwi na Mungu kuwa hivi. Hata nikikiona naanza kumcheka shetani kwanza, kwa sababu hakitakiwi kuwa hivyo na hakipashwi kuwa hivyo, na ninapokwenda kukabili na kikabili kwa imani, kwa sababu ninajua kwamba Mungu amesema nini katika neno lake. Are we together? Tunakwenda pamoja kanisa?
Tunakwenda pamoja. Kwa leo hata kama una tatizo lolote gumu limekaa miaka 10, miaka 20, linakwenda kuanguka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa imani ni nini? Waebrania 11 mstari wa kwanza. Naomba mtu wa media, nitakuwa na aya kama tatu hivi. Nitakuwa na aya kama tatu hivi. Aya ya kwanza ni hiyo, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nataka twende kwa pamoja. Nataka hilo tatizo lako ambalo umelileta jioni ya leo, hitaji lako ambalo umelileta jioni ya leo lipate suluhisho. Na uwe na uhakika kwamba ni Mungu anayefanya na ni halali, lazima lianguke. Hata kama lilisimama kama mlima Kilimanjaro, lazima liwekwe tambarare jioni ya leo kwa jina la Yesu. Waebrania 11. Tupate tafsiri, na hizo sio tafsiri ya Kametta wala sio tafsiri ya Mwakalinga au tafsiri ya dhehebu hili la kanisa Tanzania Assemblies of God. No, hiyo ni tafsiri ya Mungu kwenye neno la Mungu lenyewe, si ndio? Jioni ya leo nataka neno la Bwana liseme na sisi katika aya hizi tatu. Nikikoti zingine nitazikoti tu, lakini nataka hii misingi mitatu ni introduce. Bila shaka nikija wakati mwingine nitafundisha somo la imani. Mtu mmoja alisema usifundishe ukamaliza yote. Jana nilikuwa naongea na hapana, amenipigia simu leo asubuhi. Mnayemfahamu anaitwa mchungaji Mgogo. Mmekumsikia eh? Hebu punga mkono kama unamfahamu. Ehe. Ni kati ya watu ambao wanafundisha maneno ya Mungu, na nimekuwa naye mahali na mahali, na pale Amani ni moja ya kituo chake, na yeye kwa kinywa chake kumsikia atakwambia ni mtoto wangu katika kumlea kiimani. Na hata sio muda mrefu nilikuwa naye Kenya huko tukihubiri mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alizungumza kitu fulani hivi, akasema ukienda mahali usimalize maneno yote. Ukimaliza maneno yote kesho hawezi kukualika. Yeye ndio anavyosema hivyo. Lakini mimi nitakuletea neno lote ambalo Bwana amenipa. Maana najua neno haliishi. Halo. Na leo nitazungumza neno hili, chanzo cha imani. Nitazungumza kidogo kuhusu imani. Na baada ya hili neno nikija siku nyingine mchungaji atanikumbusha, hata kama itapita miaka mingapi, nitaconnect hapo penye imani. Are we together? Sawa sawa. Sawa sawa. Twende pale tusikize maneno ya Mungu yanasema nini. 1, 2, twende. Basi imani ni kuwa na yasiyo. Nisikilize vizuri sasa, nataka nikupe definition, tafsiri ya imani. Tunapozungumza imani maana yake nini? Maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika na mambo ya tara. Ehe. Sasa imani ina maana imebeba matarajio. Usiende kwenye nyumba ya Mungu bila matarajio. Manake kama umekuja leo mgonjwa, tarajia kurudi ukiwa mzima. Nasema na mtu, kama umekuja dhaifu, tarajia kurudi na uponyaji katika jina la Yesu. Ndio maana wale watu waliowaambia Yesu imani yako imekuponya, manake nini? Kule ndani walikuwa wamesumbuka, walikuwa wameteseka, walikuwa na shida, halafu wakatengeneza matarajio kwamba tukimwendea Yesu tutafunguliwa. Na walipofunguliwa akawaambia siri yake, akasema imani yako imekuponya. Manake ulichotarajia kipokee katika Yesu. Leo ninaanza kusema na wewe, hata kama jaribu lako limekaa miaka 40, leo naagiza lipate mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Sasa sikiliza, anayetengeneza mlango wa jaribu lako kutokea sio mwanadamu, ni Mungu. Mungu anatengenezaje mlango wa jaribu lako kutokea? Kupitia matarajio yako. Sasa nataka saa hizi, dakika hizi, anza kupandisha matarajio yako na ujiambie mwenyewe, sitarudi kama nilivyokuja.
Nitarudi mtu tofauti, nitarudi na majawabu yangu, nitarudi na majibu yangu katika jina la Yesu. Anasema imani ni hakika, is a confidence, is assurance, ni hakika, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini tafsiri ya pia anasema ni bayana ya mambo yasiyo bayana, manake ni clearance, ni uhakika, ni uwazi, ni uwazi, ni uwazi wa mambo yasiyoonekana. Sasa ngoja nikusaidie manake nini? Manake kile unachotaka kupokea wewe mwingine hakioni, bado hakijafika. Mtu anaweza akakuona unatembea unavuta mguu, lakini unasema mimi kwa imani sijioni kwamba navuta mguu, najiona natembea kama kawaida. Ni uwazi wa mambo yasiyoonekana. Hata kama leo uko hapa una hali dhaifu, una hali duni, lakini kwenye ulimwengu wa roho unasema haya mambo mwenzangu hayaoni, mke wangu hayaoni, mume wangu hayaoni, kaka yangu hayaoni, dada yangu hayaoni, jirani yangu hayaoni, ananiona kama mimi ni hohe hahe, sina nyuma wala mbele, lakini mimi naona kuna mng'ao na matumaini mapya kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana ya kusema kwamba ni bayana, yani wewe ambaye una tatizo jioni ya leo, wewe ambaye una mahitaji jioni ya leo, una confidence, hauna mashaka. Hata kama umeambiwa hospitali kwamba tatizo lako limefikia mwisho, kansa yako iko level ya 4, shida yako wewe haitibiki, wewe kwenye ulimwengu wa roho unasema kwanza nina matumaini jioni ya leo lazima mtu aponywe. Wengine wasipoponywa mimi naponywa, wengine wasipofunguliwa mimi nafunguliwa. Nitakushuhudia mimi unayeniona hapa, nilikuwa ni mtu ninayeugua cerebral malaria. Cerebral malaria maana yake ni kwa Kiswahili tunasemaje? Cerebral malaria. Nyewe wasomi mlioko hapa au wote mnajifanya wazungu hamjui tafsiri yake? Wewe muuguzi, hebu sema, hebu tuambie Kiswahili nini? Ni malaria ya kichwani. Yuko mtaalamu muuguzi yuko hapa. Ni malaria ya kichwani. Unayeniona hapa mimi nilikuwa napata shida ya malaria ya kichwani. Nikwambie nilichokuwa nakiona. Nilikuwa naweza nikakaa hivi. Nikikaa hivi. Alafu naanza kuona kifungo kinaanza kufanya bang bang bang. Mpaka sasa hey! Nisipotikisika kinaweza kuwa kikubwa kama tairi la gari. Unajua kuna wengine hawajui kwa nini mimi Mungu alinipandisha kwenye masomo ya imani. Huwezi kupanda imani kama hujateseka, hujapata matatizo. Watu wote waliokutana matatizo ndio mimi nimelazwa hospitali pale Dar es Salaam Temeke. Nikakaa siku moja sebleni kwa kaka yangu, unamfahamu mwangalizi na baba mchungaji kiongozi hapa Mwakalinga. Pale Temeke nimekaa kwa kaka yangu ambaye ametangulia kwenda kwa Bwana mwezi huu wa 3 mwaka huu. Nimekaa pale. Nimetoka hospitali nimekaa pale. Malaria imenipanda. Nimekaa sebleni na wageni wamekuja. Nikaanza kuona watu wanakuja. Wanatokea kwenye ukuta huu, wanapita hewani, hao wanakwenda hivi. Alafu nikaanza kusema pale pa sebleni, kaka, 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 angalia, mwangalie huyo. Wewe, mwangalie huyo, angalia huyo, huyo, huyo. Tuko sebleni pale Temeke nyumbani kwake. Huyo, huyo angalia amekwenda. Alafu angalia huyu mwingine, angalia naye anatoka kwenye kuta huu. Huyo, muone huyo anaenda hivi. Nikashangaa kaka, namuonyesha pale, yuko na mke wake na wageni wamekuja, halafu haangalii nao muonyesha wale. Wananiangalia mimi. Alafu nikakuta kaka anafanya ishara. Bwana mdogo. Akasema bwana mdogo zimeisha mluka. Aliposema hivyo alinisaidia sana. Nikajua hii ni vita ya kiroho. Maana yake mimi nawaona ambao wao hawaoni. Sasa hii vita hata nikisema huyo, maana washtuki wako sebleni. Mimi nilikuwa naiona mijamaa inakwenda vuu, wanakwenda vuu. Si unanielewa uliowahi kuugua malaria kichwa?
Inaleta maruerue fulani. Nikamuuliza kakangu baadaye, maana nilikuwa natumia sasa Fansida, vidonge vya zamani, unaelewa Fansida vile nini, chloroquine, sio chloroquine, ilikuwa chloroquine ikishindwa kuna Nevaquine, Fansida na nini. Baada ya kutumia ndio inaisha. Ikiisha ninapata tabu ya kuwashwa mwili mzima, yaani naona afadhali tena ya kuugua, unajikuna kila mahali. Watu hey, ukisema nikaoge maji na jasho la Dar es Salaam, ukienda kuoga kama umefungulia mchwa wa watembee mwili mzima. Jamani, unalia nini bafuni? Unaona kama siafu anauma. Yaani inabidi ukae siku 3 mpaka 5 bila kuoga, ndio ile homa inaondoka, halafu inakuacha na vidonda vingi. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Lakini siku moja niliposoma andiko na kuambia namna ya kupokea mambo kwa imani leo, nikasoma maandiko inasema, of course nilimuuliza kaka kwa nini, akaniambia hii ni akina Kameta wote. Kina Kameta wote tuna cerebral malaria, inaitwa cerebral malaria. Cerebral malaria. Cerebral malaria inapanda mpaka kichwani. Babu mwenyewe akiwa chifu Kameta kule Tukuyu aliugua hiyo. Halafu watoto wake wote, wewe ulikuwa mdogo, hata wazee hao wote wameugua. Kwa hiyo hata wewe una chembe chembe za cerebral malaria. Hata mimi kakako mara kadhaa nimeugua. Cha ajabu nini? Wewe vumilia, utapiga hivyo vitaisha. Siku moja katika kusoma maandiko nikaja kukutana na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nikasema isi, hebu nisome sawa sawa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa katika utafakari nikaongeza gia mwenyewe. Imani inahitaji kujiongeza. Mwambie jirani yako, imani inataka kujiongeza. Nikasema hata imekuwa mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, mwanaume yoyote, mwanamke yoyote, kabila lolote, mzee yoyote, kijana yoyote, mfanyakazi yoyote, mfanyabiashara yoyote, jobless yoyote, mtu yoyote, mwanafunzi yoyote, akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya. Nikatafakari, kiumbe kipya maana yake nini? Amefinyangwa kwa upya, ameumbwa kwa upya. Hey, ana asili mpya. Ehe. Ya kale yamepita. Nikaanza kutangaza tangu siku ile, nikamwambia jamani, mimi kimwili ni kina Kameta, lakini kiroho mimi sio ukoo wa Kameta. Mimi kiroho ni ukoo wa Yesu Kristo. Haleluya! Maana nimekuwa kiumbe kipya, amenitengeneza upya. Nikasema kumbe matatizo ya ukoo wa kina Kameta hayanihusu. Cerebral malaria zao hazinihusu mimi. Magonjwa ya kuambukiza ukoo wetu sisi hatuzaagi, ukoo wetu sisi tunakufaga asma, ukoo wetu sisi moja mbili tatu. Kumbe mimi mambo ya ukoo wa kina Kameta hayanihusu. Mimi nimekuwa kwenye ukoo mpya, ukoo wa Yesu Kristo usio na magonjwa ya kuambukiza. Nimekuwa kiumbe kipya. Haleluya! Wakaanza kunicheka, wewe unaanza mambo ya ajabu, wewe bwana mdogo, angalia wewe yatakupata makubwa. Nikasema hapana, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Mambo ya homa za kina Kameta, mambo ya cerebral malaria hayanihusu tena, hayanihusu tena, hayanihusu tena. Na nakwambia mara ya mwisho nimeugua mwaka 99, ilikuwa ya kutisha. Nimepelekwa mpaka Mano hospitali, nimetibiwa pale Mano, makao makuu ya Moravian ni wakati ule kule Mano Tukuyu, mwaka 99. Mungu wangu, wenzangu wanakula kuku, wenzangu wanakula ndizi pale. Tumechinjiwa wageni kutoka Dar es Salaam. Mimi nimeenda na mke wangu na mzee Mwaipopo, namfahamu yule, na ameenda naye na mke wake. Tumechukua tu saloon gari yake moja mpya, tunaendesha. Mimi nimepatwa malaria kule, siwezi kula. Wenzangu wanajichana kuku. Kila nyumba tukiingia kuku, maziwa ya mgando, ndizi za kuchoma. Yaani na mimi ndio napenda. Lakini mimi nikionja tu natapika. Wananionea huruma, pole kame. Pole Lawrence. Baba mchungaji amekukuta, pole.
Nikasema kumbe Bwana walikuwa wananimalizia kuku zangu bure. Na mimi nikadhani kwamba kweli mimi ni wa kuugua ugua homa. Nikasema no, mimi ni kiumbe kipya, cerebral malaria kwisha. Tangu siku ile mpaka leo sijakutana na cerebral malaria tena mpaka leo. Ninazungumza kwa unyenyekevu mbele za Mungu. 99 ndio mara ya mwisho nimepata matatizo ya homa ya kupanda hiyo. Homa, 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 homa. Nataka kukwambia jioni ya leo muujiza wako unaweza ukatendeka. Kanuni ni ile. Mimi sifundishi nje ya neno. Nataka ujue imani ni kuwa na hakika. Ni wewe unatengeneza hakika ya mambo yatarajiwayo. Nikuulize, unatarajia nini jioni ya leo? Haya, muulize jirani yako, unatarajia Mungu akutendee nini jioni ya leo? Halo? Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mimi sikuhitaji kumuonyesha mtu kwenye ulimwengu wa roho nikasema kama kweli haya maneno ya Mungu ni kweli, mimi ni kiumbe kipya, maana yake mimi si wa kuonewa onewa tena na homa, si wa kuonewa onewa tena na magonjwa, ninayakataa kwa jina la Yesu. Hata salamu zangu mimi ziko tofauti. Unajua majira haya ni ya homa homa, kipindi cha homa na msimu wa homa, msimu wa mafua ya kupate wewe, lakini wengine mimi nasema hivi, wache wapate wengine, lakini wewe sema uzima ni wangu kwa jina la Yesu, uzima ni wangu kwa jina la Yesu, uzima ni wangu kwa jina la Yesu. Na itakuwa kama wewe unavyoamini. Ndio maana wote Yesu aliowaendea aliwaambia imani yako, wala sio mimi Yesu, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Twende mstari wa 3. Kwa hiyo hapa naanza kukuandaa. Anza kuamini yale ambayo uliyekaa naye hawezi kuyaona. Uone uzima jioni ya leo. Nasema uone uponyaji jioni ya leo. Zione baraka za Mungu jioni ya leo. Uone ushindi wa Bwana jioni ya leo. Na Mungu anatoa kanuni. Naomba tusome kwa fahamu. Sio hiyo. Mstari wa 6. Ningekuwa nafundisha somo la imani peke yake, tungekwenda mpaka hapo chini tumalize, ungeshangaa mambo makubwa. Lakini twende mstari wa 6 kwa sababu nataka nikupeleke kwenye kisa kimoja, tabia za imani inayotenda kazi. Lakini kabla ya hapo tumalizie pale kanuni kwanza. Tafsiri tumepata. Jambo la pili nimekuambia na kufundisha mambo matatu jioni ya leo. Jambo la pili ni kanuni ya imani. Kanuni ya imani. Kanuni ya imani. Mstari wa 6. Tusome kwa pamoja. 1 2 twende. Lakini pasipo imani. Yaani wewe kama ukitaka kukosana na Mungu ukose imani jioni ya leo. Kama unataka kumpendeza Mungu, kinachomgusa Mungu ni imani yako. Imani manake ni matarajio ni kuwa na matarajio kwake, na pili kuyaona mambo yasiyoonekana, kuwa na hakika na mambo ambayo hayawezekani kidaktari, hayawezekani kitaalamu. Wa hao hospitali wanasema tumefikia ukomo, wataalamu wa hospitali wanapofikia ukomo, hekima ya Mungu ya uponyaji ndio inaanzia hapo na kukuvusha juu. Pokea hiyo neema jioni ya leo kwa jina la Yesu. Hebu let's go together, twende pamoja. 1 2 twende. Lakini pasipo imani haiwezekani. Kwa nini? Kwa maana mtu amwendeaye. Wewe umekuja hapa jioni kumfuata nani? Umekuja kumfuata nani jioni ya leo? Sasa angalia, kujaje kunifuata mimi? Mimi sina cha kufanya na wewe, wala mchungaji, wala ili kanisa. Hapa wote mimi nimemfuata Bwana na wewe umemfuata Bwana, na maandiko yanatoa kanuni. Twende kwa pamoja tena. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu ni hiari, ni hiari kuamini, ni hiari kuamini. Turudie. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba, hiyo namba 1. Na namba 2, na kwamba huwapa thawabu wao. Sasa nataka nikwambie jioni ya leo, amini Mungu wako yupo leo. Jehova Rafa mponyaji yuko hapa leo. Yesu anayeponya, yeye yule jana na leo na hata milele, yuko hapa leo. Lakini pili, anasema cha kuamini, Haitoshi unapomwendea kwa imani kuamini Mungu yuko. Hata mashetani wanaamini kwamba Mungu yuko. Hata watu hapo barabarani wanaamini kwamba Mungu yupo. Lakini cha pili, kanuni ya pili, amini kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Kama hivyo jioni ya leo umekuja kumtafuta, atakupa thawabu, atakutendea muujiza wako, atakupa haki yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu leo. Una ulcers, leo ndio kikomo cha ulcers. Mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo pia, sio magonjwa mawili ambayo nimeponywa makubwa maishani na hayajarudi tena. Namba moja ni cerebral malaria ya kiukoo, lakini ya pili ni tangu nimeanza kusumbuliwa nikiwa sekondari 77, 78, ni ulcers imenisumbua hata nikiwa Technical College hapo Arusha mwaka 81 mpaka ninapokwenda kumaliza nimepata shida ya magonjwa ya tumbo, na ilikuwa inabidi niwe na diet maalum. Bahati nzuri nilikuwa ni rais wa chuo wakati nasoma pale, kwa hiyo nilikuwa na njia ya kupata chakula kizuri. Siwezi kula makande, siwezi kula maharage kwa sababu ya gesi na kadhalika. Ilikuwa tabu tupu, lakini nilipomwamini Bwana na kuchukua imani, halo, nilipoamini kwamba huwapa thawabu wanaomtafuta, nataka nikwambie leo nakunywa soda, na tukimaliza ibada hii nitakunywa soda pamoja na nyie hapa hapa. Si tumesema leo tunakunywa soda wote kwa pamoja? Mimi sio mpenzi wa soda kwa sababu ina sukari nyingi, lakini mara moja moja kwa matukio kama leo jioni tunapiga wote soda na tunaziombea, na utakuwa salama kwa jina la Yesu. Haleluya. Kabisa kabisa. Na kunywa soda na kula makande, na chakula changu mimi hakikosi pilipili. Yaani Mungu akikuponya hakuponyi feki. Kila siku pale naagiza, wanajua sasa hivi. Hata jana hata sijawaambia, nimeshangaa wameniletea samaki gani yule mnamuita kuhe. Tangu nimekuja nilikuwa napiga migebuke mgebuke, jana nikabadilisha kibao, nikaagiza kuhe kwa kukaanga na pilipili ya kutosha na ndizi za kukaanga, nachukua na chovya mnofu wa kuhe nakula, alafu ndio najisikia vizuri kabisa na tumbo liko salama. Na wewe nakuombea jioni ya leo, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Sio siku za tunangoja Mwakalinga sijui utaleta lini yule mhubiri wa kutoka Ulaya. Yesu hatoki Ulaya, Yesu yuko hapa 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 hapa. Unayengojea muujiza wa kutoka Marekani utakufa na tatizo lako. Yesu yuko hapa, hana upendeleo. Jioni ya leo atakuponya na shida zako zote leo. Tuangalie mfano mmoja, andiko aya ya mwisho, Marko sura ya 11. Tuangalie kisa tabia. Nimekupa hiyo kanuni kwanza, nimekupa tafsiri ya imani ni nini. Pili, tumeona tabia ya imani au kanuni ya imani ni nini. Nataka tumalizie sasa, tabia ya imani ni nini? Tabia nini kinatokea kwenye imani? Ina tabia gani? Nitakutajia tabia chache za imani, halafu nitakuombea. Haleluya, haleluya. Mimi naiona miujiza jioni ya leo. Mimi nayaona maajabu jioni ya leo. Ninaona shida za watu leo zinaisha. Namuona Bwana anawatoa watu mizigo yao jioni ya leo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe hata kama ulikuwa hauna hela, Mungu atakutokea tu. Hata kama ulikuwa hauna afya, Bwana atakutokea tu. Unahitaji, una jambo limekaa muda mrefu limeshindikana, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Maana kuna watu wanasema utapokeaje tu hivi hewani? Shauri yako karagabaho. Wahe wanasema kaa hivyo hivyo utakufa hivyo hivyo. Tunapokea kwa imani. Alafu ukipokea kwa imani madhihirisho yanatokea. Mungu akisema utavuka, kuna nchi kule ya Kanani, kuna maziwa na asali. Acha ubishi. Itakuwaje jangwani? Itakuwaje maziwa? Itakuwaje asali? Wewe sema ndiyo Bwana, tunayaweza mambo yote katika wewe ututiaye nguvu. Usiseme mimi mnyonge Bwana. Hata kama ni mnyonge, Yohana 3:10 anasema na aliye dhaifu aseme nina. Mwambie jirani yako, unajua umejijua.
Mwambie jirani yako, nina nguvu, nina nguvu, nina nguvu. Hallelujah. Glory to God. Haya, Marko 11, Marko 11. Ah, sorry, Marko 5. Marko 5. Niache hiyo, maana hapo pana habari kubwa sana ya imani. Lakini kwa sababu nimeahidi kutumia aya tatu, naomba twende 5:11, 5:11, 5:21, sorry. 5:25, 5:25, 5:25. Tunaweza tukasoma kwa pamoja. Tunaweza tukasoma kwa pamoja. Halafu ni ya summarize kwa pamoja kwa kupa point chache pale. Lakini tusome kwa pamoja. 1, 2, twende. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Hey, unaujua ugonjwa unavyotia aibu huu? Eh? Sio siku moja, sio siku tatu kama za kawaida ya kibinadamu, sio siku tatu wala nne. Wanawake wananielewa. Huyu ametoka miezi mitatu, ikaja sita, ukaja mwaka, akakonda, akaisha, ikabaki mifupa. Mwaka wa kwanza mifupa, mwaka wa pili mifupa, mwaka wa tatu mifupa, mwaka wa nne mifupa, mwaka wa tano mifupa, mwaka wa sita mifupa, mpaka miaka 12 amekuwa ni skull, kama skeleton. Uzuri wote umemwisha. Sikiliza, leo unaonekana unanawiri, unatembea vizuri, unaonekana kwa ushape shape. Ah, asante. Kama Mungu amekupa afya njema, mshukuru Mungu. Lakini hapa duniani unaweza ukakutana na zoba zoba na tatizo lolote wakati wowote. Usalama wako, mkimbilie Yesu, mshike Yesu sana kwenye maisha yako. Maana huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa kawaida. Maandiko yanasema hivi, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka mingapi? 12. Twende mstari wa 26. Tusome kwa pamoja, 1 2 twende. Na kuteswa kwa mikono ya matibabu. Alikuwa na hela, kwa hiyo akaanza anatibiwa, nenda nenda hospitali gani kubwa hapa Kigoma inaitwaje? Maweni. Maweni. Wakatibu Maweni wakashindwa, wakasema peleka Muhimbili. Akafika kule Dar es Salaam, piga Muhimbili, bado damu zinatoka. Apelekwe wapi? Nairobi, Kenyatta Hospital. Pelekwa pale, tibu, hamna kitu. Beba, peleka wapi? India. Ziko Apollo zile, ziko nyingi nyingi. Mimi nimekwenda ABC, ziko nyingi nyingi kule hospitali nyingine hata majina yake hamyajui. Nenda kule, hamna. Peleka London Uingereza, hamna. Peleka Japani, hamna. Malizia Marekani kwa mabingwa hapa duniani, hamna. Wakakopesha wakaenda Urusi pale, madaktari wa Kirusi wanaaminika sana, hamna. Niko hapa kukwambia jioni ya leo, pesa zako na cheo chako sio jawabu la maisha yako. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako sana. Kuna mahali pesa yako haitakusaidia. Kuna mahali cheo chako hakitakusaidia. Kuna mahali ndugu zako hawatafika. Kuna mahali umaarufu wako na wajamaa zako hautakuokoa. Kuna mahali unamhitaji Yesu mwenyewe ashuke akutendee muujiza kama jioni ya leo. Acha kiburi cha elimu. Mimi nimesoma, haya mambo yanawapata wapata wasiokuwa na elimu. Sikiliza wewe. Ninawafahamu watu wenye nafasi kubwa. Siwezi kuwataja kwa heshima zao na nafasi walizonazo, itifaki hainiruhusu. Lakini nawajua wanatembea na mirija humu na wana vyeo vikubwa vya kitaifa, wanaheshimika. Vibofu vyao vimeshindwa kutengenezeka. Ninawafahamu watu wenye vyeo vikubwa wana matatizo ya mioyo. Ninafahamu watu wenye matatizo makubwa na wana vyeo, wana heshima, wana matatizo ya figo, maini, pancreas. Pancreas hii nini? Kongosho. Haifanyi kazi sawa sawa. Niko hapa jioni ya leo kuambia ni neema kuja mahali hapa kuyasikiliza maneno ya Bwana, maana maneno ya Bwana yana nguvu kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema amegharimiwa na kuteswa kwa mikono ya matibabu wengi, waganga wa kienyeji. Ukiwaangalia wagonjwa wengine, amepigwa chale tangu juu mpaka chini, za huku, za huku, za huku, za huku.
Wewe unaangalia watu wanaojichora leo, michoro ilianza zamani. Waganga walianza zamani wa kienyeji. Unashangaa mtu kajichora hapa hapa. Tena kwa hiari yake, nichore. Wewe mtu mweusi ulishacholeka, haleluya. Sisi tulishachora, sisi ni original. Kwa nini uipendi hii rangi? Muulize jirani yako, na matatizo gani ya kutokupenda weusi wewe? Unajua lazima ufurahie rangi uliopewa na Bwana. Mimi siombi kuzaliwa mzungu, hamna. Na sitamani hata kidogo. Nimekaa na wazungu miaka, nimesoma nao huko ndani na nje ya nchi. Ukikaa nao unafanya nao ziara kidogo, jua tu limewaka hapa. Hello Lawrence, what can we do? It's too hot, it's too hot. Naambia hot wapi mwanangu, mbona mimi sitoi jasho? Hii rangi nyeusi ndio original mwanangu, hii ndio original, hii ndio original dada hii. Unajichubua chubua, kujipasua pasua. Jua tu likitoka hapa unaanza kupasuka damu. Hey, jamani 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 jamani. Ya nini? Hii ndio original. Mzungu mmoja amekuja kuhubiri pale, nikamtoa pale pale knockout. Amekuja pale, nimemleta bwana kutoka Marekani. Unajua huyu Lawrence ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu sana. Tofauti yetu tu, yeye ni mweusi, mimi ni mweupe. Hii ndio tofauti, lakini ni rafiki yangu sana, is my best friend. Nikasema huyu hajanijua sawa sawa nini? Anafikiri mimi nachukia weusi wangu. Black is beautiful. Nikasema hebu ngoja nimweke sawa sawa. Mimi nakwenda kimaandiko. Nikamwambia maandiko yanasema tuliumbwa kutoka kwenye nini? Na waulizeni nyie hapa, tuliumbwa kutoka kwenye nini? Kwenye udongo. Nikamtoa saa ile pale nje. Wakati ule nilikuwa najenga kanisa, tumeweka tunguzo alafu na paa juu. Kwa hiyo hata udongo nilikuwa sijapiga hata floor. 98. Nimeanza kanisa pale mwaka 96. Miaka miwili tumeingia pale 2001 bado kuko wazi. Nikamwambia hebu twende. Nikatoka hapo nikasimama. Sasa kulikuwa kuna watu wote wanatuangalia. Tukaenda kwenye udongo. Nikasema pigeni picha. Nani ni original anaonyesha ametoka kwenye udongo kweli? Kati ya mimi na mzungu. Wewe wewe. Nikamwambia basi mimi niko kwenye original. Hallelujah. Niko original. Hello. Isikie vizuri. Umeumbwa mrefu, mshukuru Mungu. Usijifanye na wewe mfupi. Na kama Mungu amekuumba kimo hiki cha Zakayo, mshukuru Mungu. Haleluya. Risasi zikipigwa watatunguliwa warefu. Wewe unaendelea kusevu tu mwanangu. Mimi nataka nikwambie maumbile ulioumbwa, Mungu alijua utazaliwa wapi, utakutana na shida za aina gani. Usalama wako ni kukubali vile Bwana alivyokutengeneza. Haleluya. Sijasema wazungu sio sawa sawa, wako vizuri, lakini na wewe mfurahie Bwana vile ulivyo. Asante. Ngoja nimalize haraka sana, nimalize pale zile point zote, alafu nikutajie mambo machache, alafu tuende kuomba. Sawa sawa. Anasema kusimfae hata, kusimfae hata. Manake unaweza ukatibiwa na watu wengi, lakini bado hali yako ikawa mbaya. Anasema bali hali yake ilizidi kuwa. Ukitegemea fedha, hela, hadhi yako, hali yako inaweza kawa mbaya. Naomba mstari wa 27 tusome kwa pamoja. 1 2 twende. Aliposikia habari za aliposikia habari za nani? Mwambie jirani yako, sikiliza neno la Mungu wewe. Mwambie wa kulia kwako na kushoto kwako, sikiliza habari za Yesu zinaleta uzima. Acha porojo porojo, oh sijui twende kwa mganga fulani, sijui twende kwa fulani, daktari fulani. Sawa, tunamshukuru Mungu kwa kutupa hawa matabibu kama mchungaji. Tunamshukuru Mungu. Wao wanafanya kazi ya Mungu, madaktari wote, wapasuaji wote katika mahospitali wanafanya kazi nzuri ya Mungu. Lakini waambie madaktari wana ukomo, kuna mahali ambapo na wao ni mwisho. Na wanakuambia medical science has no answer beyond that. Yani taaluma ya Ya kidaktari haina majibu, mambo bado hayajavumbuliwa. Sasa niko hapa kukwambia imani inakwenda kuliko uvumbuzi unaokuwepo duniani. Ndio maana tendo kubwa Mungu akilifanya linaitwa muujiza, maanake limefanyika nje ya akili za kibinadamu, nje ya sayansi ya kibinadamu. Sayansi inagundua baadhi ya vitu vichache ambavyo Mungu amevifanya, maana sayansi ya kweli lazima ithibitishe uumbaji wa kweli wa Mungu. Aliposikia, twende mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa. Manake imani ya kweli ya Mungu huchukua hatua. Imani hutenda kazi. Tunapokaa hapa leo, nitakapokuwa nakuita wewe unayetaka Mungu akutendee, ni lazima uchukue hatua. Imani haikai tu hapa na kusema mimi bwana, mapenzi ya Mungu tu mwenyewe akitaka. Nimeshangaa watu wengine katika kuomba na kuombewa, na mimi siwezi kukuombea kinyume cha imani yako. Nimewasikia watu wanasema mchungaji niombee, Mungu akitaka aniponye, asipotaka basi. Mimi sitaki mtu wa namna hiyo, na hiyo sio imani. Mwenyewe Mungu akitaka, na mwingine mpaka namwendea Mungu, Mungu nimekuja mbele zako, ukitaka uniponye, usipotaka basi usiniponye. Yaani mimi tu nangojea vile unavyotaka wewe. Wewe unayajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu anataka ubarikiwe, uwe na afya njema, uwe na uzima na ufanikiwe katika mambo yote. Pokea hiyo neema jioni ya leo kwa jina la Yesu. Take a step. Imani ya kweli inachukua hatua, sio maneno. Inachukua hatua. Unasema leo sitoki bila kupona. Leo sitoki bila kupona. Ndio unachukua hatua, unasema ninakwenda kuombewa. Najua nikiombewa tu, ndio imani yangu inaniambia leo jioni, nikiombewa tu, nijisikie nisijisikie, mimi nitakuwa nimepona kwa jina la Yesu. That is faith. Hiyo ndio imani. Imani haisemi nitaangalia kama akiniombea nitajisikilizia kama nitakuwa. No, imani inaona, imani inakiri, inachukua. Unajua mkono wa sita wa fahamu, baada ya ile milango mitano ya fahamu, mlango wa sita wa fahamu ni imani, ambao ndio mlango wenye nguvu kuliko macho. Maana Mungu anaweza kafanya kuliko mtu anavyoonekana. Ukasema maskini, kansa iko stage ya 4, maskini huyu baba, huyu mama, huyu mzee, huyu mtoto anakwenda kufa. Sitasahau siku moja mhubiri alikuwa anahubiri pale Dar es Salaam, ambaye tulikuwa tunafahamiana naye vizuri, na mimi aliwahi kuniombea nikiwa kijana mdogo sana. Wakati ule mzee Moses Kulola akiwa TAG, akiwa mhubiri wa kitaifa. Niliugua homa sana kiasi cha kufikia point ya kufa. Miaka kama 71, 72. 71, 72 nikiwa shule ya msingi. Yeye ndiye alikuwa aliamriwa, kama uliwe kumsikia mzee Mabondo, akaambiwa nenda ukamwombee pale. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana kwa sababu hiyo, hawakutarajia kama mimi ningeweza kufika asubuhi. Sasa wakati siku nyingine wakati anahubiri, maana kila tukionana mimi ananiambia wewe umshukuru Mungu, wewe ulishakufa. Kama sio mzee Kulola kunipa assignment ya kukuombea wewe, wewe ulishakufa kabisa. Tulikuombea saa ile tumerudi tumekuacha chumbani kwa baba yako, tunasema tusikilizie. Asubuhi kuangalia umeamka mzima. Sikiliza, imani inafanya kazi kuliko sayansi. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Sasa siku moja anasema hivi, wakati anahubiri pale kwake Lindi Street, akasema Yesu anaponya, Yesu anaokoa, akataja mambo mengi. Lakini unajua kulikuwa kuna mama mmoja wa Kimasai wanaofanya fanya biashara pale wa kuuzauza madawa. Akasikiliza basi akatoka. Imepita miezi miwili mitatu, alikuwa anauguza mtoto wake, amefariki pale Muhimbili. Alipofariki akasema inaomba ile mtoto itaenda kusika. Kwa akamchukua yule mtoto akamshika. Alipomshika yule mtoto akambeba. Mahubiri mchungaji tunayokaga hayo tuage makini. Tunakiri mambo makubwa, kuna siku yatatugeuka haya. Mama wa Kimasai akabeba mtoto. Ameshangaa, amefika pale. Baba, Ngungu ngungu ngungu, anagonga. Nani amekuja nyumbani saa hizi saa 5 saa 6? Ngungu ngungu ngungu. Ngungu ngungu. Amefika kanisani wakamwelekeza mchungaji yuko wapi? Na kule hakuambia kwamba mimi nina maiti. Kabeba kapeleka mpaka kule nyumbani. Mzee Mabondo amelala kule ndani, mchungaji hana vipi? Washirika wengine sio anataka kuokoka saa hizi. Akatoka pale. Anasema nilipofika pale, vipi? Anasema baba, wewe si ndio ile ilihubiri pale kanisani? Kwamba Yesu inafufua na wafu. Akasema hawezi kusema sikuhubiri, akasema Akasema sasa hii toto inatoka Muhimbili imeisha kufa hii. Sasa nataka iombee ifufue. Halo. Sitamsahau yule mzee. Akasema kama kuna siku nilipata tabu na mahubiri niliyoyahubiri ilikuwa ni siku hii. Maana huwezi kumkataa. Na mama amekuja na wenzie Wamasai wako pale. Wanangoja, sema hii sasa hii imekufa. Wewe sisi inakuja Jumapili pale inasema Yesu inafufua wafu. Sasa mtoto yangu imekufa inataka ifufuke. Yule mzee mtumishi wa Mungu akamshika yule mtoto. Anasema nimemshika hivi hata nguvu ya kwanza kuomba sina. Akatoka anasema nikamchukua yule mtoto, maana kumwacha nashindwa, nimekabidhiwa. Anasema nilipita sebleni kama sio sebule yangu. Yaani mawazo ni mengi kupita maelezo. Anasema nikatoka, nikaenda chumbani. Anasema nilipofika chumbani nikasema mambo ya kufufua sijawahi kufufua mfu mimi. Sasa kitu cha kwanza ni tubu dhambi zangu zote, hata kama nimewahi kukosea, maana kwanza nijitakase, maana nitafufuaje? Na natafuta majibu ya kumpa yule, nitampa majibu gani? Yeye mwenyewe kwa kinywa chake akiwa hai anasema nikapiga magoti. Yaani amemwacha mtoto kwanza, anataka ajitakase. Akakaa pale akasema, Mungu, Mungu, yani siku ya leo umeiona we mwenyewe. Yaani hata kama nimewahi kukukosea Mungu siku yoyote maishani, leo Bwana anasema wakati yeye anaendelea kujitakasa ajiweke sawa, hajaanza kuombea, akashangaa katoto piti, chukua mtoto wako, chukua mtoto wako, amepona, amepona. Haleluya. Anasema aliponywa bila kuombewa. Unajua kilichosababisha baba na mchungaji, nilichojua ni imani ya yule mama. Alisema nimelipokea lile neno, lazima nikimpelekea mtumishi wa Mungu lazima apone. Yaani mimi sijui, kaingia naye ndani, lazima atoke mzima. Kwa huyu alipokuwa anahangaika, hangaika mchungaji, nitafanyaje? Mzigo mzito, mzigo ulishabebwa na mwenye mahitaji, mwenye mateso. Haleluya! Na kuombea jioni ya leo, Mungu akutendee haja ya moyo wako. Imani yako ikuponye jioni ya leo. Angalia mstari wa 28, karibu namalizia pale. Maana tusome kwa pamoja. Maana alisema. Nani aliyesema? Yule mwanamke. Ukitaka kupata muujiza wako leo, sema kitu. Sio unakaa bubu na ngoja tu atakavyoniombea. No, imani husema. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Ndio maana mimi nikikaa kwenye kioo changu kile nakisemesha, nakiambiaga, we jamaa, we naye kuona kwenye kioo wewe Lawrence, wewe una bahati sana kumbeba Yesu wewe. We sio mchezo rafiki yangu. Wewe una neema kubwa sana. Alafu wewe utaishi miaka mingi sana. Halo. Ukinikuta chumbani unaweza ukafikiri ni kichaa. Sasa kama nafikiri ni kichaa, ndio kimenivusha mpaka leo hapa. Imani lazima iseme. Imani lazima ikiri. Lazima useme kwamba nitavuka. Hata kama wengine hawavukagi, mimi nitavuka. Hata kama kwetu hawaolewagi, mimi nitaolewa. Kama hawazaagi, hata nikiwa na miaka 90 nitazaa kwa jina la Yesu. Kwa tumbo hili hili, wala sio la kupachikia. Ningekuwa na muda ningekufundisha Warumi sura ya 4.
Maandiko yanasema na Ibrahim mwenyewe akiwa na miaka karibu 100 na mke wake ana miaka karibu 90, mambo ya uzazi yameisha, menopause ilipitaga mpaka ikakauka, kibibi kiko. Lakini alipoambiwa utazaa mwakani kama huu, akasema inawezekana. Mwanzo 18:14. Wewe andika tu, hatuna muda wa kusoma. Mungu akamwambia wewe Sara, wewe na kwa sababu na miaka 90 kuna jambo kubwa gumu la kumshinda Bwana. Anamuuliza malaika, Mungu anamuuliza, we Ibrahim, we Sara, una miaka 90, kwani Mungu hawezi kukupa uzazi ukiwa na miaka 90? Maandiko yanasema ukisoma mstari wa 20, sura ya 21. Halo, maandiko yanasema wazi kabisa, majira yalipofika kwa wakati ule ule ambao Bwana aliamuru, Sara akazaa mwana anayeitwa nani? Isaka. Na mimi nakuombea jioni ya leo Isaka wako apatikane kwa jina la Yesu. Nasema tena, Isaka wako apatikane kwa jina la Yesu leo. Muujiza ambao umeusubiri muda mrefu na kuombea upatikane leo. Mambo yalikuwa hayakai sawa, yakae sawa leo. Bwana akupe mitaji, Bwana akupe biashara, Bwana akupe kazi, Bwana akupe ajira, Bwana akupe kibali, Bwana akupe afya, Bwana akutie nguvu, Bwana kuinue, Bwana kutetee, Bwana kupiganie, Bwana sambaratishe maadui zako wote kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu hawakupendi na kutamkia leo kwa jina la Yesu, utapendeka tu. Hata kama watu wamekunenea, wamekunuizia mabaya, hutaondolewa na mabaya. Bwana akuinue leo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Imani husema, hiyo ndio tabia ya imani, husema. Maandiko yanasema, maana alisema nikiagusa tu mavazi yake. Imani inaumba, inabuni namna ya kupona. Unapokuja hapa lazima useme, mchungaji atakaposimama akimaliza, mimi nimepona. Hata siponiwekea mkono. Kwa tendo la mimi kuja kwenye ibada, sirudi kama nilivyokuja. Mimi nimekutana jana alikudokezea kidogo mchungaji. Nimekutana na watu wengi wa imani. Watu wengi wa imani, asante. Watu wengi wa imani. Na mimi hao ninawaheshimu. Huyu mwanamke ananifundisha kitu kikubwa. Aliamini akigusa tu mavazi. Yule baba ambaye umemwona wiki 3-4 zimepita ametoka huko Abuja, amekuja kufanya mkutano wa Jumatano tu kama kesho, mara moja jioni, ulijia asubuhi na jioni. Nikasema Mungu, huyu mtu ametembea kwa miaka 43 katika masomo ya imani, na ni mtu amefanikiwa sana, na ni mtu wa kawaida, hana background yote. Ninaomba neema ambayo umeachilia pale lazima niipate. Na nikafanya utaratibu kama ulivyofanya leo. Nikamwambia ukae kwenye kiti hiki. Kwanza kanisani kanunua viti vipya, kile nitakachokuwa natumia ndio nikasema utakaa wewe, mke wako atakaa hapa. Kusudi akiondoka yeye, mimi narudi pale, mke wangu anakaa pale. Kwa hiyo upako ule ule unaendelea kila siku ya ibada. Lakini wakati wa kusaini nikafanya kama wewe mchungaji ni mjanja. Viongozi wengi nimewaita, kaeni kwenye kiti changu, hatukubali. Kaeni, hawakubali. Lakini yeye nilipomwambia naomba ukae, akasema no, that is your seat. Nikamwambia hapana hapana, sasa nataka wewe ukae hapo. Akakaa kwenye kiti changu ninachofanyia kazi, akasaini. Nikamwambia basi upako wote umebaki hapo hapo. Yaani wewe ukiondoka mimi tu ndo naikalia hicho. Maana yake mafunuo yale yale yatakuja kwangu. Na mimi nakuombea kwa sababu umekuja kwenye ibada hii ya jioni, Mungu akuongezee neema na kibali chake kwa jina la Yesu. Lazima uumbe. Huyu mwanamke mwenye kutoka damu wala hakufundishwa na mtu. Imani yake tu akasema mimi kwa vile kumshika Yesu siwezi. Hebu njoo mchungaji usimame. Akasema nitakachofanya nikienda kumtafuta Yesu, nitaenda tu niguse kapindo tu ka kanzu lake, vazi lake. Nikigusa halafu nitakuwa nimepona. Hakufundishwa na mtu. Na maandiko yanasema mahali pale walikuwa watu wengi wanamgusa Yesu. Wanamgusa Yesu. Wanamgusa Yesu. Sasa wanamgusa bila imani. Ukija hapa bila imani utarudi kama ulivyo. Mguse Yesu kwa imani. Yule mwanamke alikuwa mjanja, akasema mimi sitaki kuondoka na tatizo langu. Mimi nitagusa kwa imani. Sasa na wewe unaweza ukasema leo, yani maombi yakifanywa mimi ni mzima.
Na kama yuko mtu mwenye tatizo kama lile, ndio mwisho leo kwa jina la Yesu. Nasema hata kama siku zako unapata kwa tabu, leo ndio zimefika mwisho. Sasa utakuwa unaenda kama kawaida. Pokea uponyaji katika jina la Yesu jioni ya leo. Asante sana mchungaji. Maana alisema, tumalizie maneno yale, 1 2 twende. Maana alisema nikiagusa, ehe, ndio kanuni ya imani inayotenda kazi, inajitengenezea utaratibu wa kupona. Nilikaa siku moja nje ya uwanja, nikamwona Morris Cerullo anapita hapo. Tumeambiwa tutakwenda VIP maaskofu, wakasema hakuna nafasi ya kuingia VIP. Nikasimama na maaskofu wawili watatu wakuu wa madhehebu mbalimbali. Tukasimama pale junction nje kabisa. Mimi nilikuwa nataka nipeane mkono naye kwa sababu niliamini yule bwana ni nabii wa Bwana. Mungu wa ajabu, ukiwa na nia anatengeneza njia. Wakati pikipiki la polisi linatoka limembeba kwenye benzi za Ikulu za wakati ule, mimi nimesimama kwenye kona tu. Kumbe kuna kitu sijui lori liliingia kwa bahati mbaya kabla ya kufika ile pikipiki, pikipiki kapunguza ndani mwendo. Maaskari wakasimama pale mbele kuzuia. Nikashangaa aliposimama levo yangu. Mimi sijui kama yuko humo ndani mzee Morris Cerullo. Akashusha kioo, akanyosha mkono huu. Nikasema we, mkono umekuja mbele yangu. Nikaenda saa hiyo napokea katika jina la Yesu. Amen. Nikaachia, akaja wa pili, watu wakagombania, baadaye kimulimuli kikawaka, wakaondoka. Mimi nimeshapokea upako wangu. Haleluya. Nimepokea upako wangu vizuri, sina matatizo. Lazima ujitengenezee utaratibu. Watu wote waliopona walikuwa watu wa vurugu. Huwezi kupona ukiwa mstaarabu. Unataka nikwambie kitu cha ajabu? Mungu hatembei na wastaarabu. Wewe jifanye unaomba kistaarabu. Haleluya, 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 haleluya. Unachukua na kioo unajiangalia kidogo. Haleluya, haleluya. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Unajua sasa hivi nikijiachia sana, Bwana, Bwana Yesu, ai, watanitaribu shepu. Unajua natafuta wachumba hapa na nini. Kwa hiyo inabidi niombe kistaarabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi, naomba uniangalie. Bwana wa majeshi. Kumbe mdomo unapanuka sana. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Utarudi na ustaarabu wako. Utarudi na rangi zako hizo, makeup zako, lakini Yesu umepishana naye. Ukitaka kumpata Yesu, piga kelele. Huyu mwanamke akasema jambo la ajabu sana. Akasema, maana nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Angalia mstari unaofuatia 29, tupeleke 29. Mara tusome kwa pamoja. Mara chemchemi ya damu yake ikafanya nini? Na kuombea na we chemchemi ya matatizo yako ikauke. Nasema tena, chemchemi ya matatizo yako ikauke jioni ya leo kwa jina la Yesu. Tusome tumalizie. Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Ninakuombea leo msiba wako upone kwa jina la Yesu. Nasema ufunguke jioni ya leo katika jina la Yesu. Yaani wewe usijali, shida yako sio kubwa sana. Hata kama imewashinda wote, kwa Yesu ni kiboko. Yesu ndio mwisho. Yesu ndio anaponya. Yesu ndio anafungua. Yesu ndio anakuweka huru. Akasema, oh, mara kagundua chemchemi yake imekwisha kupona. 30, twende 30. 30. Aha, tusome kwa pamoja tena. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageukia mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi? Watu ni wengi, lakini kuna mtu amemgusa kwa imani. Na mimi nakuombea jioni ya leo umguse Yesu kwa imani. Hata kama jirani yako hakumgusi, wewe mguse Yesu kwa imani na akutendee muujiza wako. Angalia Yesu anauliza, na ndio nani amenigusa? Sasa angalia majibu ya mitume wenyewe. Unaweza ukafunguliwa hapo hata jirani yako hajui kwamba wewe umemgusa Yesu kipekee. Hebu angalia ule mstari wa 31. Haya tusome.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Yaani wengi walikuwa wanamsonga songa, wanamgusagusa wengi tu, kushoto, kulia, mgongoni, wanakuja mbele, wengi wanamgusa wala hawaponi. Anayegusa kwa imani peke yake ndiye anayepona. Haleluya! Wewe unapokuja kuchukua muujiza wako hapa, usiangalie tengeneza shauku yako. Mimi nikitoka, mimi ninapoombewa, lazima muujiza wangu utendeke. Na anayefanya ni Yesu, sio mwanadamu. Halo, pokea hiyo neema jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mstari wa 32. Naomba 32, itakuwa imebaki miwili tu, halafu nikuombee. Akatazama, tusome kwa pamoja. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. 31, 33. Tusome kwa pamoja. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli. Uponyaji, imani inayotenda kazi inashuhudia ilichokiona. Haina aibu. Acha kuwa na aibu. Unajua naogopa watu watasemaje, tatizo langu mimi ni kubwa, unajua tena watu watanionaje. Wewe usijali watu watakuonaje, angalia Yesu anakutoaje mzigo wako. Naona uwepo wa Mungu uko hapa kuponya leo. Anayeponya ni Yesu. Mstari wa mwisho, mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho wa 34. Tusome kwa pamoja mstari wa mwisho. Akamwambia, binti, imani yako. Binti, imani yangu Yesu. Imani ya nani? Akamwambia, turudie tena, 1 2 twende. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Ninakuombea jioni ya leo uwe mzima kwa jina la Yesu. Haya, tumalizie maneno ya mwisho. Usiwe na msiba wako. Haleluya. Pokea hiyo neema jioni ya leo. Nasema pokea neema hiyo jioni ya leo. Msiba wako usikurudie tena. Nasema usiwe na msiba tena. Maana yake Yesu akiponya hakuna kurudi nyuma. Kuna watu walinitishia, we Kametta, huwezi kusema, hauwezi kupata matatizo tena hayo, elelelelele. Kila mmoja akasema ya kwake. Nikasema mimi kama litatokea jambo lote nitamuuliza Yesu. Wewe sio uliyeniponya. Mimi nimemlilia Yesu, nimegundua mimi ni kiumbe kipya, nimegundua kumbe shetani ananionea. Niliposoma na maandiko mengine yakanisaidia. Niliposoma Luka 10 mstari wa 19 anasema, nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Maana yake wewe unayo kinga ya Bwana, hudhuriki. Pokea hiyo neema ya Bwana jioni ya leo. Simama, nataka nikuombee sasa. Simama. Simama. Imani yako ndio inayokuletea uzima. Imani yako inakuletea uponyaji. Usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Mungu anafanya. Na Mungu anafanya kama Mungu. Mungu hafanyi kama mwanadamu. Mungu anafanya kama Bwana. Asante, Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Mungu anafanya kama Mungu. Mungu hafanyi kama mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana anafanya kama Bwana, hafanyi kama mwanadamu. Jioni ya leo nataka nikuombee. Na Yesu yuko hapo. Anaweza kabisa. Hata kama una shida ilikaa miaka mingi umeipeleka huku na kule, kama huyu mwanamke ambavyo alipeleka shida zake kwa waganga wengi, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Ndivyo ambavyo hata leo inawezekana una shida. Kukutana na shida ni jambo la kawaida. Tunapokuwa duniani, kukutana na changamoto ni jambo la kawaida. Lakini kwa hapo kuambia ni Yesu peke yake ndiye anaweza kumaliza changamoto zako. Nataka nikuombee jioni ya leo. Mungu yupo tayari. Maandiko yanasema Waebrania 13 mstari wa 8. Kwa maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Aliponya, anaponya, ataendelea kuponya. Aliokoa, anaokoa na ataendelea kuokoa. Hauna haja ya kuogopa. Uko hapa, nataka nikuombee sasa. Unahitaji mbele za Bwana. Na kabla ya hapo, inawezekana uko hapa jioni ya leo hujampa Yesu maisha yako. Unataka umpe Yesu maisha yako. Unajua Yesu ni rafiki mwema. Anapotaka kukuponya, anapotaka kukutendea miujiza, anapotaka kukutendea ukarimu, wema na uaminifu wake, ni lazima utengeneze mahusiano naye. Utengeneze mahusiano naye. Na inawezekana uko hapa, mahusiano yako na Mungu hayajakaa vizuri, bado pengine hujaokoka, ama uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, ama unakwenda kanisani kama kawaida, inawezekana, lakini moyo wako unajua hauna mahusiano mazuri na Bwana. Nataka wewe ndio utakuwa wa kwanza. Nataka nikuombee kusudi usipate kikwazo chochote. Ninapoombea miujiza jioni ya leo, ninapoombea uponyaji, nataka Bwana akufungue. Hebu inua mkono wako mahali ulipo, na naomba sasa, chukua hatua, njoo tu hapa mbele, njoo tu hapa mbele, njoo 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 hapa mbele. Wewe unataka kutengeneza na Bwana kwanza, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Come forward. Asante sana.
Yes.
Naomba endelea kuja. Njoo. Usiogope, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Ndio mahali pa kutengeneza na Mungu maisha yako.
Yes.
Tengeneza kwanza na Mungu.
Hallelujah.
Nimeweka wazi. Huyu mwanamke aliitwa wazi. Siwezi kuambia kila mara fumba macho ufanye nini. Njoo wewe unayetengeneza na Mungu. Nasema nataka ni kwanza maisha yangu, nataka kutubu dhambi zangu, nataka Yesu anitakase, halafu nitakapokuwa naombea miujiza, napoombea uponyaji, utashuka. Maana wewe ni candidate wa wokovu. Wewe umetengeneza na Mungu. Dhambi ni kikwazo mbele za Bwana. Makofi mazuri kwa Bwana wakati wengine wanaendelea kuja. Njoo hapa, njoo, karibu, karibu sana. Karibu. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Njoo, njoo hapa. Njoo utengeneze na Bwana. Njoo utengeneze na Bwana. Njoo utengeneze na Yesu. Uweke mahusiano na Bwana. Unafahamu pengine ulikuwa unajulikana unatembea na Mungu, lakini mahusiano yako moyoni bado hayajakaa na Bwana. Njoo, njoo utengeneze na Bwana. Na Mungu anakwenda kufanya jambo kwa ajili ya maisha yako. Karibu, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza. Kweli unaweza, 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 unaweza. Kweli unaweza Bwana. Asante sana. Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha, unatosha. Unatosha. Kweli unatosha Bwana. Asante sana, vigelegele kwa Bwana kwa ajili ya watu hawa wa thamani sana mbele za Mungu. Hakuna kitu kikubwa na kizuri kama kupatana na Mungu kwanza kwenye maisha yako. Hebu wewe uliyefika hapa mbele, weka mkono wako kifuani. Na baba mchungaji, naomba usogee hapa mbele, tutasaidiana kuomba. Napenda kuomba sala hii sasa. Ninapoomba sala hii na wewe fuata nyuma yake. Nitaomba na wewe utaomba nyuma yake. Na kama uko hapa umeingia unataka kumpa Yesu maisha yako, au unataka kutengeneza na Mungu eneo fulani la maisha yako, unajua ninakualika katika sala hii. Sogea hapa mbele, lakini nakualika katika sala hii tuombe kwa pamoja. Unaweza kukaa baba, unaweza kukaa, hakuna shida yote. Asante sana. Na ninyi ndio mtakuwa wa kwanza kuombewa mahitaji yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu uliyefika hapa mbele ukiwa umeinamisha kichwa chako sasa, umeshika moyoni mwako kupatana na Mungu, omba na mimi sala hii. Omba na mimi sala hii. Sema, Ee Bwana Mungu,
Ee Bwana Mungu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Ninakushukuru sana kwa sababu jioni ya leo
Ninakushukuru sana kwa sababu jioni ya leo
umesema na moyo wangu.
umesema na moyo wangu.
kupitia maneno yako.
kupitia maneno yako.
Ee Bwana, nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Ee Bwana, nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua mapungufu yangu na udhaifu wangu.
Nimetambua mapungufu yangu na udhaifu wangu.
Ee Bwana, ninakuja mbele zako, ninakuomba unisamehe kwa dhambi zote, maovu yote, makosa yote niliyowahi kuyatenda maishani mwangu.
Ee Bwana, ninakuja mbele zako, ninakuomba unisamehe dhambi zote, maovu yote, makosa yote niliyowahi kuyatenda maishani mwangu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na vifungo vyake vyote na maagano yake yote.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote na vifungo vyake vyote na maagano yake yote.
Kuanzia sasa, ee Bwana, uniweke huru.
Kuanzia sasa, ee Bwana, uniweke huru.
Ninajikabidhi mikononi mwako, nikitambua Bwana, kuanzia sasa nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Ninajikabidhi mikononi mwako, nikitambua Bwana, kuanzia sasa nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Ninakushukuru Bwana kwa kunisamehe dhambi zangu zote.
Ninakushukuru Bwana kwa kunisamehe dhambi zangu.
Umeniosha, umenitakasa, umenihesabia haki kwa imani, na jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima tangu sasa.
Umeniosha, umenitakasa, umenihesabia haki kwa imani, kwa jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima tangu sasa.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Asante Bwana kwa upendo wako.
Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Endelea weka mkono wako kifuani. Naomba mchungaji uweze kuwaombea watu wa Mungu baraka ya wokovu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kanisa zima tuwaombee wasimame imara katika Kristo Yesu, wasirudi nyuma tena, waendelee na Yesu, wasikatishwe tamaa na chochote katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Yes, God.
Kila uharibifu katika jina la Yesu kwenye maisha yako tunakutenga na huo uharibifu kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kila laana za ukoo, kila muunganiko na ukoo unaoleta magonjwa ya ukoo, kwa jina la Yesu Kristo tunakuhamisha kutoka gizani kwenda katika pendo la mwana wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah. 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 Yes, Lord. Touch everyone. Guse kila mmoja aliyokufika mahali hapa. Asante kwa kazi yako kubwa ya wokovu Bwana.
Umekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, kila vitu vilivyokushikilia kutokana na hali ya kale tunatamka ya kwamba vimekwisha katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa uponyaji. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Tunatangaza upya wa uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, Lord.
Tunatangaza uzima katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Tunatangaza ushindi katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Tunatangaza maisha mapya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah.
Mungu Roho Mtakatifu ayafunike maisha yako, akupe kushinda katika jina la Yesu, na kila nira ivunjwe kwa mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Hallelujah. Ndio. Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen. Asante sana. Makofi mazuri kwa Bwana.
Amen.
Asante. Sasa jambo la tatu na la mwisho nataka kuombea sasa. Wewe ambaye una mahitaji mbele za Mungu na unamwamini Mungu kufanyia muujiza wako, inua mkono wako mahali ulipo. Unahitaji lolote, sasa sogea hapa mbele. Utasimama nyuma ya hawa, nyuma ya hawa. Nyie naomba msogee mbele kidogo, maana tuna watu wengi. Sogeeni kabisa hapa mwisho. Asante sana. Hapo hapo. Baba we, Yesu ni Mungu, ni Mungu wetu, ni Mungu unaye kweli. Wewe Bwana we, twaja kwako, ni Mungu, ni Mungu wetu, ni Mungu kweli. Una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu, kweli una nguvu, tena una nguvu, una nguvu, una nguvu, Yesu una nguvu, una nguvu, kweli una nguvu. Sasa nisikilize, asante sana kwa kusogea hapa. Bwana yuko hapa jioni ya leo. Popote kama una mahitaji, unaumwa macho, weka mikono yako kwenye macho. Unaumwa masikio ni uziwi, weka katika masikio yote mawili au sikio moja. Ni kinywa, weka kwenye kinywa chako. Ni matatizo ya moyo, figo, kongosho, Weka kifuani kwako. Ni matatizo ya uzazi aina yoyote, ni kiuno au mifupa, weka hapo. Papote panapokusumbua, ni kichwa, weka mkono wako kwenye kichwa. Lakini inawezekana uko hapa, tatizo lako sio afya ya mwili, kuna kesi kubwa, labda biashara, labda kule ofisini, labda mambo ni mengi zaidi ya mawili matatu, weka mkono wako kifuani. Kama mahitaji yako ni mengi, weka mkono wako kifuani kwenye moyo, manake moyo huo umebeba mengi, nafsi hiyo imebeba mengi, mwili huo umebeba mengi. Nitakwenda kuomba, na ninapoomba kuna matokeo ya aina tatu. Nisikilize vizuri. Hivi ndivyo Yesu anavyofanya. Unaweza dakika hii, na ndivyo itakavyotokea, utapona sasa hivi kama wewe ni mgonjwa, utapokea uzima sasa hivi. Mungu anaweza kukuponya dakika immediately kama alivyofanya kwa huyu mwanamke, na ndicho ambacho ninamuomba Mungu, na ndicho ambacho anakwenda kufanya. Lakini inawezekana una kesi mahali fulani, inaweza ikachukua mchakato, Mungu akafanya. Na hata wengine Mungu aliwaambia anapowaponya, aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa njiani wanakwenda kwa makuhani, wote wakaponya. Wale wakoma walikuwa 10, na mmoja tu akarudi kwa shukurani. Umeisha kuja hapa, ni hatua ya imani, maanake uponyaji ni haki yako, ni haki yako. Sasa nataka kwenda kuomba. Anayeponya ni Yesu na yuko hapa. Shida ya aina yoyote umradi unayo na umekuja kwa imani ya kupona, na tamka, pokea afya yako kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako ikutanishwe na uwepo wa Bwana jioni ya leo. Naomba mchungaji utanisaidia, tutanyosha mikono kwa watu wa Bwana na kutamka uponyaji wa Mungu. Hii ndiyo imani yako. Lazima uwe na matarajio, lazima uwe uyaone yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Ona majawabu yako yamefika, ona uponyaji wako umefika, ona uzima wako umefika, ona nguvu yako imefika, ona majira yako yamefika, ona kuinuliwa kwako kumefika, ona mkono wa Mungu na kuinua dhidi ya maadui zako wote, dhidi ya mazingira magumu. Hata kama kulikuwa hakuna njia, Mungu ndiye anayefanya njia pasipokuwa na njia. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru jioni ya leo, maana wewe upo, wewe upo, wewe upo. Ndio maana tumekujia, maana umesema katika Waebrania 11 mstari wa 6, yeyote anayekujia wewe lazima aamini kwamba wewe upo. Ndio maana Bwana tunaamini jioni ya leo upo hapa, na sio upo tu, lakini umewapa thawabu, huwapa majawabu, huwapa majibu, huwapa uponyaji, huwaponya, huwainua, huwafungua watu wote waliofungwa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umeachilia jioni ya leo. Watoto wako wako hapa sasa, watoto wako wako hapa sasa mbele ya madhabahu yako. Hawakumjia mhubiri, hawakumjia mchungaji, hawakumjia mwanadamu yoyote, hawakujia jengo hili, wamekujia Yesu, wamekujia Bwana. Na wewe umeahidi wote wanaokukimbilia hautawaacha bure, watakuwa salama, hawataaibika. E Bwana, watu wako leo uwatue mizigo yako, uwatue mizigo yao. Kila aliyefika mahali hapa atuliwe mizigo yake. Asante kwa sababu Bwana umesikia, Bwana umetenda, Bwana umefanya. Uaminifu wako uko mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umeachilia jioni ya leo.